Maisha yako, siku za kuishi kwako hapa, yeye ndiye mwenye kuzifahamu. Tumekuja kukumbusha kwamba utubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tumekuja kukumbuka kwamba utubu na ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa maana sauti hii kwako ndio muhimu sana. Isije ikawa ina muhimu kwako ukiwa umelala pale, ukiwa umelazwa pale Mbuyula. Itakuwa ina kazi kwako kisha kuona kwa muda umekwisha. Saa zimekwenda. Muda wa kurudi kuleta kuweka hesabu kwa Bwana wako umefika. Muda huu ndio muda sahihi sana kwako mtu wa Mungu. Habari njema tukuletea kwamba tubu uovu wako, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubu dhambi zako, ufalme wa Mungu umekaribia. Acha michepuko ulionao, ufalme wa Mungu umekaribia. Acha kuzini unakozini, ufalme wa Mungu umekaribia. Acha wizi unaofanya, ufalme wa Mungu umekaribia. Muda umekwisha, muda umekwisha wa kuishi hapa duniani. Hauna muda mwingi, una sekunde tu. Hizo ni sekunde, unahesabu kama ni miaka. Hapana, hizo ni sekunde tu mbele za Mungu. Walikuwepo wenzako, walikwisha kupita, waishi maisha mizamiza kama wanayoishi, lakini walikwisha kupita. Na pia tunakukumbusha ya kwamba muda umekwisha. Yesu anarudi, atarudi kuchukua roho yako. Muda umekwisha, tubu uovu wako. Usijifanye kusema na vimiaka vibaki vya kuishi. Hapana, miaka hata 50 mbele za Mungu ni sekunde tu. Tubu uovu wako, tubu uovu wako mtu wa Mungu. Tumekuja kukumbusha kwamba imekupasa kutubu uovu wako. Wewe wenye michepuko, acha michepuko. Wewe mdangaji, acha kudanga. Wewe mvute mcheza kamari, acha kucheza kamari. Wewe mlevi, acha ulevi wako. Tubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Usije ukataka kutubu muda ukiwa umekwisha kupita, kwa maana wengi sana huwa mnapenda kutubu ile saa ya mwisho, mkisha kuona mambo yameshindikana, pesa ikishinda kukuokoa, ukishakuwa Mbuyula umelazwa, ukishakuwa umelazwa hospitali pale Peramiho umelazwa, au umelazwa pale Mkako, unapoona mke wako hana uwezo kuokoa, unapoona fedha yako haiwezi kuokoa, kwamba leo inakutia jeuri, unapoona bodaboda yako kwamba leo inakutia jeuri haiwezi kukuokoa, pale ndipo unapotaka kupatana na Bwana Muumba wako. Hapana, ile sio sasa hii. Sasa hii ya kupatana na Muumba wako ni sasa. Sasa hii ya kupatana na Muumbaji wako ni hii ya sasa, unaisikia injili ya amani.
Amen.
Maana utafika wakati ambao hiyo pesa inakutia jeuri ambayo ukaona ni fedha kumpa Bwana Yesu Kristo maisha yako. Maana wengi mnaona ni fedha na aibu kumpa Bwana Yesu maisha yenu kwa sababu ya pesa mlizo nazo, kwa sababu ya pesa mlizo nazo, ukizani kuwa pesa ina uwezo wa kusaidia kila kitu katika maisha yako. Hapana, hiyo pesa ina ukomo, hiyo pesa ina ukomo. Siku ukiwa umelazwa pale Mkako, hospitali ya pale Mkako, ukiwa umelazwa, ukiwa hoi hoi, ukiwa hoi, pesa yako itafika ukomo. Yuko mmoja mwanaume anamwambia Yesu Kristo ambaye ataanza na wewe pale.
Amen.
Wakati unatoa roho yako ikikaribia kuondoka, yuko mwanaume mmoja tu ambaye ndio atafaa katika maisha yako, ambaye huyu Yesu Kristo anayekuhubiria hivi leo. Huyo ndiye mwanaume wa kweli ambaye atafaa katika safari yako. Pesa ina sehemu ambayo itafaa, inafika sehemu pesa ina ukomo, lakini Yesu Kristo hana ukomo. Yeye ni wa milele, yeye yu hai, yeye yu hai milele milele, yeye ni wa milele, yeye ni wa milele. Pesa sio milele mwanadamu, maisha sio milele mwanadamu. Tumekuja kukumbusha kwamba imekupasa kupatana na huyu mwanaume wa milele wa milele, ambaye asiye na mwisho, ambaye hakomi. Ukifika kaburini, safari yake ndipo inapoanzia. Wanapokuweka wanadamu kaburini, wewe ndipo safari inapoweza kuanzia kuelekea katika makao yake ya milele. Huyu mwanaume wa milele wa milele, patana naye siku ya leo mwanadamu, usifanye ugumu moyo wako. Yuko mwanaume wa milele wa milele. Pesa hiyo unayopatana nayo leo inachukua muda wako wote, inayeponda maisha yako, hiyo pesa ambayo upo busy kuitafuta, hiyo ina ukomo wake, sio milele. Hicho sio cha milele. Cha milele ni Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha ya wanadamu, ambaye alitoa dhambi ya ulimwengu, mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa, mwenye kuitoa dhambi ya ulimwengu. Yeye peke yake ndiyo milele.
Amen.
Unaona aibu kumpa huyo maisha yake, kwa maana kwa sababu mume wako atakuacha, mke wako atakuacha, wajanja wenzako watakuona wewe umekuwa mjinga, umekuwa boya, huna uelewa, huna akili, akili zimefeli, akili zimefeli. Unaona aibu sababu ya jamaa walionao waliokuzunguka. Hao sio milele, wana ukomo wao. Yupo milele mwana mmoja ambaye ndio Yesu Kristo. Tumekuja kuletea habari zake, mtu wa Mungu. Biashara unaifanya sio milele, utaiacha siku moja, utaiacha siku moja. Lakini yupo mwanaume mmoja.
Mmoja ambaye kufia miaka 2000 iliyopita pale Kalvari, aliwacha maisha yake, alikubali kuteswa, kuvuliwa nguo, alitunikwa msalabani kwa ajili ya umilele wako. Huyo ndio kuambatana naye mwanaume mmoja ambaye ndiye Yesu Kristo. Tumekuja kuletea habari zake. Huyu mwanaume umfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wengi mmemfanya kuwa Mwokozi wa maisha, wengi mnapata naye mchako mmebanwa tu, wengi huyu mwanaume mnapata naye mchako mna shida tu, lakini mkishapata afadhali hamna muda naye. Lakini tumekuja kuletea habari, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi. Bwana manake ni mwamuzi wa maisha yako. Bwana manake utaishi chini ya sheria yake, utaishi chini ya kanuni zake. Huyo mwanaume mmoja, tubu, patane naye.
Amen.
Mwanadamu, tubu kwa gharama yoyote, patana na huyo mwanaume kwa gharama yoyote, kwa fedha yoyote utaweza kuzomewa, kwa kuzomewa kokote kule, kwa kuaibishwa kokote kule, lakini ukubali kupatana na huyu mwanaume ambaye ndiye Yesu Kristo. Patana naye, maana yeye ni wa milele. Pesa ulizofunga nazo ndoa hizo sio za milele. Marafiki uliofunga nao hao sio milele, hao ni wenye kupita. Hao milele ni Yesu Kristo. Kijana mwenzangu, milele ni Yesu Kristo. Kubwa, patana huyu mwanaume huyu wa milele ni Yesu Kristo. Wewe mfanya kazi, wewe mfanya biashara, wewe bodaboda, wa milele ni Yesu Kristo. Umpa kabisa maisha yake, maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yupo mtu mmoja tu ambaye ndio mlezi wa wanadamu.
Amen.
Yuko mmoja, mwanaume mmoja tu ambaye ndiye mlezi wa wanadamu, ambaye kwake utakuwa salama, naye ndiye Yesu Kristo pekee. Baba yako hana uwezo wa kukutunza salama, hana uwezo wa kuokoa baba yako. Baba yako uwezo wake utaishia kwenye pesa tu, lakini kwa habari ya roho yako hana uwezo kabisa. Yuko mwanaume mmoja ambaye mwenye uwezo wa maisha yako, mwamuzi wa maisha yako, wewe ambaye umemkataa kuwa Bwana wako.
Amen.
Yuko mwanaume mmoja ambaye ndio mwamuzi wa maisha ya wanadamu wote, ambaye wewe ulimkataa asiwe Bwana maisha yako. Unataka awe mwokozi tu, ukiwa na shida akakuponye, ukisha kuponywa ukaendelea na udangaji wako. Ukiwa na shida akakuponye, akisha kuponya uendelee na ulevi wako. Tumekuja hapa kukuhimiza mfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukapate kuishi kwenye kanuni zake. Mtu wa Mungu, badili mwenendo wako, change, change, change hizo njia zako, badilisha hizo njia, hizo njia zibadilishe, hizo njia sio salama kwako. Wewe mlevi, hiyo njia sio salama kwako. Hiyo njia itakubeba mautini. Iko njia moja tu ya kupeleka ukubeba uzimani, na njia ya Yesu Kristo pekee. Njia ya mafanikio ndio fanikia, njia ambayo kila mwanadamu anapenda kuipita hiyo njia. Hiyo njia haiwezi kupeleka uzimani. Hiyo njia ina uwezo kupeleka uzimani. Hiyo njia itapeleka watoto shule, itajenga nyumba. Haina uwezo kuiokoa roho yako. Roho yako ndio kitu cha milele, cha thamani katika maisha yako ni kitu kimoja tu, ni roho peke yake ndio kitu cha thamani.
Amen.
Funguka akili yako mwanadamu. Cha thamani katika maisha yako kipo kitu kimoja tu ambacho hicho kigharimikiwe kwa gharama zozote. Hicho ndio roho yako. Roho yako ni kitu cha thamani, kwa maana hiyo haitaisha mamilioni ya miaka, haitaishi miaka 1000, haitaishi miaka 100, haitaishi miaka 200, haitaishi miaka 500. Hiyo haishi miaka 1000, hiyo haitaishi miaka 2000, haitaishi miaka bilioni 1. Hiyo ni matilioni na matilioni, hiyo ni matilioni ya miaka na matilioni ya miaka. Upo hapa duniani mwanadamu, katika chumba cha mtihani. Hebu faulu mtihani wako kutembea na Mwokozi Yesu Kristo akapate kukufanikisha katika njia yake, kwa maana duniani ni giza. Hii dunia ina giza, lakini haina giza la uovu limeweza kutenda katika hii dunia. Yuko mwanaume mmoja, patana naye, ambaye yeye ndio mwangaza wa njia zetu, tunapita kwa mwongozo wake, tutatembea kwa mwongozo wake. Yuko mwanaume mmoja, yeye ndio mwangaza wa maisha ya mwanadamu, atakayekuangazia katika safari yako, ukapita salama katika hili bonde la uvuli wa mauti, katika hili bonde la uvuli wa mauti ni wanadamu. Mwanadamu, yuko mwanaume mmoja ambaye ndiye Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana, yeye yu hai milele na milele. Aliuawa kizani amemweza, walimuua kizani ameweza. Mwanaume alifufuka tena, yu hai milele na milele, tena yu hai milele na milele. Anaokoa, anaponya, anabadili hata hivi sasa. Mpe Yesu maisha yako awe Bwana Mwokozi wa maisha.